Okay, mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ni mkali wako Msati KM Jeda, baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo katika pitapita zetu tumetoka kule kwenye msitu wa Amazon na moja kwa moja tumejikita kwenye anga kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, ambao tumepata bahati kwa siku ya leo kukutana na Funny Boy kuhusiana na taarifa ambazo zipo na vitu ambavyo vinazidi kutrend hapa kwetu Camp Nyarugusu. Kuna taarifa ambazo zipo na kuhusiana na alihusika za wasanii kukosa kutrend ama baadhi ya wasanii kuwa wanashuka dau kutokana na nini? Bwana, leo tumemtafuta kwa sababu ya kupata future kuhusiana na hizo trend ambazo zina trend. Mambo vipi kaka?
Ah, safi safi.
Inakuwaje?
Ah, salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Shemeji anasemaje?
Ah, mzima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, okay. Tukimwangalia Funny Boy, ni kitu gani ambacho waga ukipendele kwenye maisha yako?
Ah, mimi bana, kuna vitu ambavyo sivipendai kabisa kwa maisha yangu, ila si wa kusema hadharani kwa sababu sitakagi mtu Joseph wangu mimi.
Unataka mtu ajue.
Yeah.
Okay, tukienda upande wa talanta ama kuhusiana na kazi sasa hivi ya music hapa kwetu Camp, kipi ambacho umeona kimepungua kama jinsi ilivyokuwa awali na sasa?
Kwa sasa hapa kwetu Kempu bana, mziki wa Kempu umeshuka dau sana.
Yeah.
Na ni vitu viwili.
Yeah, okay.
Watu ambao walikuwa wanapandisha dau hapa nyimbo zetu au mziki wa Kempu ni watu wawili, kwenye Folo na Nyago.
Yeah, okay. Yeah. Yeah, okay.
Sasa hivi ni kama washakuwa kwenye kundi moja tuseme, utakuta featuring featuring featuring, yani hatuwaelewi, na ndio watu wameshusha mziki dau hapa Kempu.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Na chengine kukosa support imeshakuwa ndogo sana kwenye wasanii yani.
Yeah, okay.
Yani wale tuseme management yani imepunguka sana hapa Kempu.
Yeah.
Ndio maana hata tulikuwa sikia Keyboard Music, tunasikia kila music, tunasikia kundi nyingi tu, True Lion nini.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa sasa yani mziki tunalia sana haupo tena kwa sababu kukosa ile support kubwa sana.
Yeah, okay. Na ulivyokuja kuangalia wewe kama wewe kuhusiana na support ya mameneja kushuka dau na kuwa wanatoka kwenye kudhamini baadhi ya wasanii, wewe unakuja kujikuta ama kuja kuangalia inakuwa inasababishwa na nini?
Ya kusema ukweli hapo kwenye support, tuanze kwanza sisi wasanii tujilaumu kwanza sisi, kwa sababu tuzaenda kipaumbele sana kwa sababu kusemea management na nini namna.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Sisi wasanii kwanza tunajikosesha kwa kitu kimoja, kupenda ulevi.
Yeah.
Ulevi unatukosti sana kwa sababu utakuta management anakuambia anatuma hela kadhaa, hizi hela ufanye kwenye video mbili au kwenye audio mbili, unachukua kwanza unakata hapa naye kwanza hizi kwanza kwenye mitungi, alafu kazi no, hiyo haistahili.
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Yaani wasanii wengi washapendelea sana mitungi, wanaona kama ndo yani ndo fashion, ndo brand.
Yeah, okay. Yeah.
Kumbe hakuna kazi. Natuma hela za hivyo, anakata hela, tunaona tu kazi moja na wakati ilikuwa hela kutuma kazi mbili.
Yeah, okay.
Nakuta ile mudi au ule moyo wa kazi unakata.
Unakuwa unakata.
Hicho ni cha kwanza. Na cha pili kuhusu management.
Yeah.
Management ukishajitolea sana kupromote account yake, unakuta ina promote kabisa, unaipa jina account.
Yeah.
Kisha unaona amefika malengo ya account yake, unaona aishalipia bani na nini, anakuta anakacha. Kama utokacha utakuta kwa miezi kadhaa au miezi kabisa ambayo ishapitia miezi minne mitatu, ndio anakuambia ingia studio, unaona tena upandishe nini.
Yeah. Yeah.
Ndio maana sometimes wasanii wanashuka dau na mziki umeshuka sana hapa Kempo. Kwa hiyo vitu viwili.
Yeah. Yeah, okay. Na kuna training ambazo baadhi ya wasanii wanatamka ama wanaongea kwa hapa Camp kuhusiana na management ya ngazi za huko kwa juu. Baadhi ya wengi wanasema kwamba management pindi account inakuwa inalipa wanakuwa wanajitoa kwenye lebo yako ama wanakuwa wanajitoa kwako. Hivi mkija kuangalia wewe kama wewe msanii ile kujitoa kwa wasanii pindi anapokuwa na manage afu baada ya hapo account ikianza kulipa anakuwa anatoka. Kwa gisi nyewe mlivyokuja kuangalia inakuwa inasababishwa na nini ama kipi ambacho kinakuwa kinasababisha manager kufanya hivyo?
Ukosefu ni wa kwanza kwa upande wangu mimi.
Yeah.
Naona ukosefu wa pesa.
Yeah, okay.
Maana ukiwa na pesa utapenda kitu chako kiendelee na kifike mbali zaidi ya hapo.
Yeah.
Utakuta ushaanza lipia, imefika watching time, imefika pale unapotakiwa wewe, unaona hapa nimemaliza.
Yeah. Yeah, okay.
No, ni ukosefu wa pesa wa management.
Ah, okay, asante. Na unaweza kuongea nini kuhusiana na management kuhusiana na hicho kitu ambacho waga wanacho?
Ya mimi ambacho nitaongelea kwa management kwa sasa, maana ni kitu ambacho kinatuliza sana sisi wasanii. Unakuta ushaweka albamu ya nyimbo, unampigia management simu, hataki kupokea simu, hataki nini. Of course tuachane nayo. Ya vitu ambavyo nitaweza viongelea tu kwenye Management ningependi focus sana kwa sisi wasanii, maana tunalia sana. Tunalia sana tena sana ukosa hiyo support. Maana vipaji ni vingi hapa nyumbani tena sana zaidi ya sana. Utakuta watu ambao tunawategemea kwa sasa ndio wanaotuangusha. Na utakuta mtu ambaye hamtegemei ndio anayekupandisha dau zaidi. Hamuna mdharau, unamuona huyu tu hamna, huyu ni hayupo huyo. Yani utakutana kufuatilia sana ila wao tujua. Na ndio mtu ambaye anakujaga na unaibuka naye. Ila nitaweza penda tu kiufupi wazidi kutusupport, yani kama mwanzo aweki tena bidii. Bidii ikiwepo basi utapiga kazi na tena Kempo kutakuja tena jina, maana watu wengi wanashangaa sana, vipi mbona nyimbo za huko zilikuwa zinaingia humu sana, akina Bellamy nini akina hao hamna, yani ile support imeshavuja. Yeah.
Yeah, okay. Turudi nyuma kuhusiana na usemi ambao ulizungumza kutokana na hali husika ya music ya hapa kushuka dau, kama jinsi ulivyosema kwamba wasanii waliokuwa wanafanya mziki wetu kuendelea alikuwepo ni Follow pamoja na Nyago Man. Na wewe kama wewe ulivyoona ile collab ambao waliachia yeye pamoja na Nyago, wewe kama wewe ulijisikiaje?
Sometimes ilikuwa mbinu mzuri ya kukuza muziki, maana walikuja angalia, walikuja kukaa chini wakasema no, muziki umeshashuka dau, na kama tulivyokuwa na beef sisi wawili, tufanye nini? Tuingie studio tupige kitu. Walipiga kweli, ni mashabiki wakaipokea, ila tulikuja angalia ni kama Alikiba au na Diamond kuingia studio kupiga ngoma. Haiwezekana. Kwa hiyo utakuja angalia upande mwingine bana wamefaa vizuri, ila hapo hapo mashabiki wakachukua ile fursa kusema eti hamna muziki wa Kempo umeisha, maana Simba
Na Konde Boy
na Konde wao hawezi changia nyumba au hawezi changia kitu kushare kitu fulani kwa life ya muziki no.
Yeah, okay.
Kujaona imetuangusha sana na tunazidi kulia, nasikia tena umeshakuwa kama na ngoma mbili au tatu collab tu za, yani kama ushakuwa kwenye kundi moja tu, maana tuelewi.
Yeah. Na unaweza kuambia nini?
Yani ambacho nitaweza sema mimi, kila mtu afocus kwenye ngambo yake.
Yeah, okay.
Afocus kama kushindishana kweli, azidi kushindishana kama ilivyokuwa awali.
Yeah, okay.
Wasije tena kuweka kile eti featuring hamna. Inatukosti sana. Hadi sisi uchipuki tunaona hata ukipiga na Nyago na Fula, yani nyimbo haziendi tena kwa sababu wameshavuja muziki wa Kempo. Yeah.
Okay, tumalizie na jambo la mwisho kuhusiana na trending ambazo zimetrend hapa kuhusiana na wewe kuhusu Kibos Music ambayo kwa sasa hivi tumesikia kwamba kuna kitu ambacho kinachoandaliwa wewe kama wewe. Ni fununu ambazo tumezisikia na kidogo tulihitaji kujua kutoka kwako kuhusiana na hizi trending ambazo zimetrend kuhusiana na Kibos Music. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho?
Ya hapo kweli nilikuja kuangalia na kuikaa chini. Na sio mimi tu, New Level kiujumla tulikaa chini tukaangalia, akasema no, tukumbukane. Japo wameshazima na hawataki tena kuingia kwenye live ya muziki kwa sababu kufuatana management, ila tukumbukane. Kakuja kuikaa chini, nikakuja elewesha Moda, nikaelewesha Wina, nikamuelewesha Shadow Boy, nikamuelewesha na Max Voco, akasema basi poa dogo, ni kitu kizuri. Maana tukumbuka, yani itaitwa kwanza tukumbukane, ndio title ya nyimbo. Kwa hiyo nikaona tuikae chini tutengeneze kitu na hivi soon kitakuwa hewani, maana walikuwa ishaenda kweli na kuzima, ila hivi soon watakuja tena.
Yeah, okay.
Yeah.
Tusubiri kama kwa muda gani?
Yeah, maana tunakiandaa, sio hiti tukutane tu studio.
Yeah, okay.
Hamna, hivi tushakuwa kama na wiki mbili tunajiandaa tu. Maana watu wachukulie ule uzito wa hiyo ngoma, wachukulie ngoma kali kweli walijiandaa. Na sio isema kwamba tuseme tutatoa siku fulani au siku fulani. Ni wenyewe mtaona post ambayo tutaposti, mtasema vipi wanata ndo wanatachia sasa.
Yeah, okay.
Yeah.
Na hizo idea ulizitoa wapi?
Hizo idea bro, tulikaa chini kabisa. Yaani tuliunguza. Tuliunguza tukaona hamna, haiwezekana. Nimeshapiga na wasanii wengi, wakina Foni nishapiga nao, wakina Emoda, wakina Nyago, yani sometimes naona tu hasa ni chimbe hasa kwetu hasa vizuri tu tukumbushane kidogo kuhusu awali.
Yeah, okay. Na aliyotoa hiyo nani ya title ya Tukumbukane alikuwa ni nani?
Ni mimi.
We mwenyewe?
Yeah.
Ulitolea wapi?
Kwanza tu yani nilikaa chini nikaanza tukumbukane, tukumbukane, hamna. Hii tukumbukane inatumika sana kwa Kibos Music.
Au sio?
Yeah.
Okay, neno moja kuhusiana na wasanii wa hapa Kempo na management yetu pia.
Ya kuhusu wasanii wa hapa Kempo, tuzidi kuzidi tu kufocus Tusikati tamaa kwa sababu hatuna management, hauna nini, no. Focus wewe, kile kidogo ndo cha kwako. Nasikia. Focus, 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 kila siku zoezi zoezi, na nina imani ipo suni utavuna. Yeah.
2024 ndio hii hapa.
Ndo hii.
Yeah.
Yani tu focus tu, ndo hii, najua ndo hii.
Ndo hii.
Ila tukumbukane tu mara moja mara moja.
Yeah, okay. Nafikiri kwamba kutakuwepo na ushindishano, maana huenda labda unaweza kuwepo. Wewe kama wewe tusubiri nini kwako?
Kitu kikubwa. Kitu kikubwa sana. Acha kwa nakumbusha tena tukumbukane. Maana hiyo mwaka 2014 ndo huu. Tukumbukane tu, maana hiyo ngoma itapigwa hapo. Na jiandae kweli, maana kutachimbika. Au sio mchawi hao, anyway, ndio hivyo bro, kutachimbika sana. Wewe jiandae, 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 jiandae. Nakusihi.
Okay, neno la mwisho kabisa la kumalizia la uzushi fulani hivi. Bwana, nafikiri kwamba itakuwa ni hivyo. Na katika masuala ya tunzo, tukisema kwamba Funny Boy wetu kutoe kwenye tunzo. Bwana, tuseme kwamba Funny Boy wetu tunakutia kando kwanza kidogo. Wewe kama wewe tukisema tuchukue tuzo tukupatie wewe, unaweza kumkabidhi msanii gani?
Msanii mkubwa au chipukizi?
Msanii wote ule ambao utaona wewe kama amefanya vizuri. Twende kwenye wasanii wakubwa.
Bro, mimi naogopa ngoma moja. Naomba True Music.
Okay, unawapa
True Music, ila siwezi mpa kundi, ila nampa, tuseme nampa follow.
Kwa ngoma ipi?
Salome.
Salome.
Yeah.
Kukosha?
Nimeipenda sana. Yaani na hapo ndo nimepatia idea kubwa sana ya Tukumbukane.
Yeah, okay. Neno moja kuhusiana na B Mamba.
B Mamba kwanza ni TV yangu pendwa sana, naipenda, na ni TV ambayo ina support wasanii wengi sana, iangalie uchipukizi huyu msanii. Kwa tuzidi kusubscribe na kucomment na kulike na kuifuatilia B Mamba TV, tusichoke.
Au sio?
Yeah.
Bwana, tumefika ukingoni ambapo tulikuwepo na Funny Boy hapa kutuambia kuhusiana na mambo halisi ambayo yanazidi kutrend na kufanya mziki wetu uzidi kushuka. Lakini pia amezungumza kuhusiana na mwaka 2024 kuna kitu ambacho kitakuja ambacho kimehusishwa na wasanii mbalimbali kama Moda na wengineo ambao watakuwa kwenye track hiyo ya Tukumbukane. Ameongea mengi na ameshauri mengi kuhusiana na mziki wa hapa kwetu Camp. Bwana, sina mengi ya zaidi, sina mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata mwanyama yetu kila siku. Nyuma ya kamera Stafa, tukiwa chini ya udhamini wa Black A Mamba ukishirikiana na Bahati Ngazi zako juu kwa juu. Sina mengi, wacha nikuambie chao.